Napenda kusema kwamba nitoe rai kwa shirikisho letu la soka Tanzania TFF. Hatukuwa na sababu ya kupoteza mchezo dhidi ya Ethiopia. Kama kweli tuna malengo ya kuandaa AFCON, kama kweli tupo katika group stage ya dhidi ya Guinea, dhidi ya Congo, dhidi ya Ethiopia na Tanzania, then kwenye game ya nyumbani nashindwa kufanya vizuri, naona kabisa kwamba userious unakuwa ni mdogo, kwa sababu tumeona kabisa kikosi chetu cha leo yani tumeingia katika hali ambayo ya kutugharimu kulingana na kukosa wachezaji ambao wenye experience na mashindano makubwa. Unapomkosa kama Mbwana Samatta, unapomkosa kama Simon Msuva na baadhi ya wachezaji, mimi naona kwamba soka la Bongo limetawaliwa na siasa, lakini kama viongozi wetu wa TFF wao ndo wenye madaraka makubwa na wenye majukumu makubwa ya kuishikilia Taifa Stars, kama kweli watakuwa wako serious na mashindano, kuna baadhi ya vitu wanatakiwa wasiviangalie, kwamba timu yetu inahitaji wachezaji ambao wana uzoefu, kwa sababu unapoenda katika hatua ya qualify hauhitaji wachezaji eti vijana uwatengeneze. Kwanza qualify, ushafuzu, nataka kwenda kwenye mashindano, naenda na nani? Lakini leo tupo katika hatua sisi ya kutaka kufuzu kwa nafasi, tunaona kabisa timu yetu ina wachezaji ambao wanakosa experience, inatugharimu sisi wa Tanzania kukosa matokeo. Mimi napenda kusema kuna sababu ambazo mimi nikiangalia kikawaida kwamba hazina msingi au zinasababishwa na baadhi ya viongozi wetu wa kamati na watendaji wa TFF, inapelekea kukosa wachezaji muhimu katika national team. Kama uliona national team, timu ya taifa ambayo ilicheza dhidi ya Zambia tukashinda, tunamkosa mchezaji Lameck Lawi kwa sababu za kamati fulani tu ya TFF.
Kashinda.
Leo Lameck Lawi sawa ni beki, timu haijapoteza, lakini uwepo wa Lawi unapelekea mashambulizi. Leo unamkuta Msuva, unamkuta Samatta hayupo, lakini ukulia sababu za msingi ambazo zinawakosa hawa wachezaji hazina mantiki. Mimi nipenda kusema kitu kimoja, unapokuwa katika hatua ya kutaka kufuzu, hauhitaji mipango mipango wala majungu majungu, unahitaji kupambana na wachezaji ambao unaamini watakuvusha. Mimi nipenda kusema kitu kimoja, tumepoteza game sisi kama mashabiki tumekuja. Wapo mashabiki tumeambiwa kabisa paka game bure dakika za mwisho, lakini tumepoteza mchezo dhidi ya Ethiopia, ni timu ndogo sana. Kwa hiyo nipenda kuambia TFF wakae chini waangalie, watengeze mipango maalum ya kuona Tanzania inafuzu.
Nikushukuru sana Habibu.
Bigi ni kama unachokizungumza ni kama Mwalimu Hemed Morocco amekosea katika kikosi kile alichokuita. Ni kuna usahihi kwamba Mwalimu Hemed kakosea kuwaacha masinia?
Hemed Morocco yeye ni mwalimu ambaye nyuma ya Hemed Morocco kuna waajili wake ambao wanamfanya yeye awe kocha. Kwa hiyo huwezi jua kitu gani ambacho baina ya Hemed Morocco na waajili wake wanakizungumza. Mimi nikiwa kama mshabiki wa mpira, leo nimekuja kama Mtanzania, lakini napenda kusema kwamba namuona Hemed Morocco na benchi lake la ufundi na TFF kwa ujumla, kuna mambo ambayo hayapo kimpira yanapelekea kwamba unapozungumzia kwenye swala la kufuzu hauhitaji wachezaji eti wa kawaida wakuvushe. Tunahitaji wachezaji ambao wana uzoefu waweze kukuvusha. Leo tuna feli dhidi ya Ethiopia, watarajia uandae mashindano ya AFCON uje uchukue kombe dhidi ya Senegal.
Basi Habibu, tukushukuru.